If you want to be great in this life, if you want to be successful in this life, you must learn how to take responsibility. Useme nimejikuta kwa hii hali, na unasema I will take responsibility na nibadilishe maisha yangu. You must take responsibility even for the wrong decisions you made. Hata makosa, shida zile ulifanya ambazo zilikuingiza kwa makosa, useme hapa ni mimi nilikosea, nisingefanya hii, sasa ninasumbuka kwa sababu ya makosa yangu. Na useme I will take responsibility, sitalaumu mtu, nitaamua nibadilishe maisha yangu. Niliwaambia ama nilisema siku moja ya kwamba ukisoma Biblia utakutana na mambo mawili. Ya kwanza, Biblia itakuelezea mambo yale Mungu ameshafanya kwa ajili yetu. Biblia itakuelezea vile Mungu aligharamika, amemtoa Yesu, vile Yesu alienda msalabani amegharamika, ya kwamba tubarikiwe, tusamehewe dhambi na mambo yote hayo amefanya. And the same Bible will also show you the things that you are supposed to do. Ndio yale Mungu ameshafanya ya kuwe reality kwa maisha yako. That means there is a partnership between yale Mungu amefanya na yale unastahili kufanya. Ukifanya yale unastahili kufanya, yale Mungu alisema juu ya maisha yako will become a reality because it is a partnership. That means you have a responsibility. Mungu hatafanya mambo yote unayotaka kwa maisha yako without your partnership. Kama everything depended on God alone, basi watu wote wangekuwa wamebarikiwa, watu wote wangekuwa wameendelea. Kama hakuna kitu unastahili kufanya, mambo yote inategemea Mungu. Kubarikiwa kwako inategemea Mungu, kuinuliwa kwako inategemea Mungu, basi watu wote wangekuwa wamebarikiwa, watu wote wangekuwa wameendelea. Lakini kwa nini watu wote hawajaendelea na Mungu yuko? Kwa nini watu wote hawajabarikiwa na Mungu yuko? Watu wote hawajapata vitu vyote wanavyohitaji kwa sababu not everything depends on God. Kuna mambo Mungu anangojea wewe, your part, uchukue responsibility. When you take responsibility and align with kile Mungu amesema, yale Mungu anasema becomes a reality in your life. That is why Mungu anasema in Deuteronomy 30 verse number 19, anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti, nimeweka mbele yako baraka na laana. Na anasema wewe uko na responsibility. Lazima wewe mwenyewe uchukue hatua na uchague what you want. You must arise and take responsibility. Kile Mungu anafanya, anakupatia advice. Anasema ukienda hivi mwaka huu nitakubariki, ukienda mwaka huu namna hii nitakuinua. Jina la Bwana lipewe sifa. Taking responsibility of your life.